Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, demwafacebook alianza mwaka wa 2025 vyema kabisa, na hivi huyu mwanadada aliweza kupata nafasi ya kuweza kumtembelea rafiki wake wa karibu Eddie Butita katika majengo ya SPM Buzz, na kama mjuavyo Eddie Butita is a successful man, na kuweza kupatana na demwafacebook ni a big win kwake demwafacebook, kwa sababu Eddie Butita anajua mengi kwenye entertainment industry na ataweza kumsaidia demwafacebook kuweza kustahimili na kuwa very popular. Na demwafacebook aliweza kufika pale na kuweza kumsurprise Butita with an expensive portrait of himself, na pia Butita alienda mbele na kudokeza kwamba kuna big big project ambayo inakam kati yake na demwafacebook, pale ambapo aliweza kudokeza kwamba demwafacebook anafaa kusign vitu kadha wa kadha, na ila yeye ajui kwa sababu si yeye manager, lakini aliweza kuhint kwamba kuna big project ambayo inakam. Kabla tuweze kutazama hii video, wacha tuone jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact kwenye hii video. Kriva alisema wale wa congrats baby keep winning gather here, na kuna huyo anaitwa Kisa congratulations Mili Si Kigera wow keep winning girl, Linda Clara keep winning girl, Brain Blano congratulations for joining SPM Buzz.
Karibu sana, karibu karibu.
Oh, Eddie Butita. Oh my God.
Acha hukuna kulionalia. Welcome to SPM Africa. I know you are emotional.
Yes. Yes.
This is where the magic happens. Kuja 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 nifanyishe tour.
Hapa ni kwako?
Mimi ni mfanyikazi tu huku.
Nionyeshe tu hapa. Wewe ni mfanyikazi?
Hapo umeona huko ndio tunaingilianga.
Hapa ni reception.
Ah, sasa ingia vizuri.
Yes.
Nini umenibebea hii?
Nimekuletea gift. Nimesikia umekaa single sana, nikaona nikuchoree mwanamke. Tumweke kwa hii ofisi.
Hiyo ni Creative Cafe, kazi hapo ni kukula na kufikiria ideas.
Oh.
Hapa ndio mahali utakuwa unaningoja saa ile niko na wageni. Usikalie, usikalie.
Office. Office na iko na sitting room. Yeah.
Usikalie.
Yes.
Jo, haikuangi hivi, inakuwaga serious.
Yes.
Ni vile wamefikiria sana meetings.
Uko hata TV bado ni ya ofisi?
Kuja kuja kuja.
Yes.
Production, Marix, nini nini.
Wow. Oh, hao ndio wakiamua kuchoma wanaweza choma.
Wengine ndio wale pale.
Scene.
Executive.
Office.
Mahali tunatulia tu, tunapanga kazi.
Yes. Uh-huh.
Kuna ofisi ile pale, alafu kuna mahali pa kutulia hapo.
Yeah. Executive office.
No more tours, tours zinaishianga hapo.
Huh? Aya, sasa hii gift niiweke wapi?
Kuja kuja kuja.
Oh.
Watu wana shoot. Wana shoot sawa.
Ah, amesema sawa sawa, tunaweza ona hapo kwa studio. Amesema sawa sawa. Hey, ninakaa poa jamani.
Sawa. Iko sawa, iko sawa.
Unaweza nisaini nikuwe chini. Nikuwe. Haya.
Hizi office meetings, business department, kuna huko creative area ingine, kuna watu ambao wamejifungia huko.
Office meeting.
Tukipitia hapo kwa studio.
Surprise! Guys, nimeamua nimchore. Nilikuwa nataka kumweka kwa billboard lakini sina pesa. Mnaelewa kwa hii industry wasanii wawili ni Eddie Butita na Bahati ndio wako na pesa ya kuweka mtu kwa billboard. So, hii nime sacrifice. Nikaona nimletee na pia anaweza nisaidia fare.
Aya, karibu sasa naambiwa ingie boardroom kwa sababu nasikia kuna vitu una sign sign huko, sijui ni kazi gani mtafanya.
Sija.
Sasa unajua kampuni ikiwa kubwa ufuatiliangi vitu zinafanyika.
Hapa pia tuna sign.
So sijui.
Nimeuliza tu. Eh? Nimeuliza tu pia kama tuna sign.
Tumemaliza, tumemaliza.